Tel Aviv. Israel imeongeza kiwango cha utayari wa kijeshi na kuweka vikosi vyake katika hali ya tahadhari ya juu kufuatia kuongezeka kwa mvutano wa Iran, huku viongozi wa kisiasa na kijeshi wakitoa kauli zinazoashiria uwezekano wa kurejea kwa vita kati ya mataifa hayo mawili. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema taifa hilo liko tayari kuanzisha tena operesheni za kijeshi wakati wowote, akisisitiza kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa hivi karibuni hayaondoi tishio la moja kwa moja kutoka Iran. Kauli hiyo imekuja sambamba na taarifa za kuimarishwa kwa ulinzi katika mipaka na kuongezwa kwa doria za kijeshi angani na baharini. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi wa Israel, jeshi limepewa maelekezo ya kujiandaa kwa operesheni za muda mrefu. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi Israel, jeshi limepewa maelekezo ya kujiandaa kwa operesheni za muda mrefu zikiwemo mashambulizi ya anga yaliyolenga miundombinu ya kijeshi ya Iran. Ripoti zinaeleza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran imeendelea kushambuliwa ili kudhoofisha uwezo wake wa kujibu mashambulizi. Wakati huo huo, Iran imeendelea kutoa tahadhari kali ikionya kuwa hatua zozote za kijeshi kutoka Israel zitakabiliwa na majibu makali. Vyanzo vya kijeshi mjini Tehran vimedai kuwa vikosi vyao viko tayari kujibu kwa mashambulizi ya makombora iwapo vitachokozwa. Mvutano huo umeongezeka kufuatia mfululizo wa mashambulizi na mashambulizi ya kulipiza kisasi kati ya pande hizo mbili katika wiki za hivi karibuni, hali iliyozua hofu ya kusambaa kwa vita katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema hatua ya Israel kuongeza utayari wa kijeshi inaashiria mkakati wa kujiweka katika nafasi ya kushambulia au kujibu haraka, huku juhudi za kidiplomasia zikionekana kushindwa kupunguza mvutano huo.